Naam, hapa ni nyumbani kwa Bi Tulinde Sanga ambapo kumetokea tukio ambalo si la kawaida. Ni mtoto mwenye umri wa miaka 9, mtoto wa Bi Tulinde ambaye amefariki ama amekutwa amefariki asubuhi ya kuamkia hii leo baada ya kuondoka hapo jana, kwa maana ya tarehe 29 mwezi huu wa 10 2024, akiaga kwamba anaenda shuleni kama ilivyokuwa kawaida, lakini baadaye mtoto hakurejea mpaka baadaye mama alivyotoka kazini kwake kwenye biashara, ni mfanyabiashara ndogo ndogo jijini Mbeya, hakumkuta mwanaye na badala yake akapewa taarifa na majirani kwamba mtoto pia hajarudi, hivyo akashirikiana na majirani katika kumtafuta mtoto huyo bila mafanikio hata kuamkia asubuhi ya leo alipokutwa amefariki. Sasa tumefika katika mtaa huu wa Mwanyanje, Igawilo, Uyole jijini Mbeya ili kuzungumza na jamii ya eneo hili, hasa kujua namna gani tunaondokana na vifo vya aina hii. Kwanza nimefika msibani hapa ili kuzungumza na mama, ilikuwaje? Acha tuingie ndani tayari kwa kuzungumza naye ili kujua hata kukutwa mwanaye amefariki dunia.
Jina langu naitwa Tulinde Sanga, naishi mtaa wa Mwanyanje. Usiku wa kuamkia jana tukawa tumepika chakula vizuri, tumekula, tukaenda kulala. Kukakucha asubuhi, nikamwamsha mwanangu, uwahi shuleni, utachelewa. Akasema sawa mama. Nikamwambia na mimi nawahi naenda kazini. Haya, hela ya kula hii hapa. Akasema sawa. Kavaa nguo kaondoka. Na mimi nikaenda kwenye kazi zangu. Jioni nilivyorudi, nikafika hapa nikakuta mtoto hajarudi. Nikajua itakuwa bado, ngoja nivutevute muda, huenda michezo njiani, shangaa giza inaingia. Ikabidi hapa nitoke nianze kwa majirani kuulizia, jamani mtoto mwenzenu haonekani, haonekani, haonekani. Tukaenda kwa wapi? Tukasema naenda kwa balozi. Tukaenda kwa balozi, balozi akatusaidia usiku kutafuta, tukapeleleza ikashindikana, akasema hapa twende kituoni. Tukaenda kituoni, tukajieleza, wakasema sawa, akipatikana tutawapigia. Ndio leo asubuhi kumekucha, nasikia taarifa kwa majirani kwamba njoo uje uangalie huko. Naenda nakuta mtoto amening'inizwa kwenye kamba, yaani maana amekufa. Mwanangu anaitwa Brighton Mox Mbilinyi. Alikuwa anasoma shule ya Iganjo. Ana umri wa miaka 9. Yaani kwa hapo misi. Maana nilipofika pale nimekuta yani ameegeshwa tu. Sio kwamba eti kamba imemkaba, hapana. Kamba imelegea tu. Kasimama. Yaani kamba imefungwa tu juu ikaning'inia chini. Juu ya kenchi. Ni kamba ndefu tu. Ndani ya hilo pagala.
Nikiarifu kutoka hapa mtaa wa Mwanyanje, kata ya Igawilo, Uyole jijini Mbeya. Jina langu ni Josia Sinkala.
Umeniacha mimi jamani.